How did you end up managing the whole team?
Ah, that's an interesting story.
Because you came as a producer and you were in the school together, baby happened, marriage happened.
Yeah. Yes.
Then somehow you are the manager for this whole team that is doing brilliant.
Yeah. Yeah.
Everything they touch turns to gold. I see the shows they do on TV. Their quality production-wise is A1. I see the events they do from the beginning till how and why.
So tunaweza rudi nyuma kidogo.
Okay.
So in KMC nimefanya film and TV production.
Okay.
Nimemaliza in early, hii ilikuwa mwaka gani? 2010? 20, yes. After nimemaliza nikakaa nyumbani kulea. Because I was like, imagine 2 weeks after nimepata huyu mtoto nilikuwa nimerudi shule.
Okay. I was doing my projects, yeah.
So nikasema, let me now, wacha nimlee until maybe a bit later, until the end of the year, then naweza anza kuhustle job. So the first job I got, Mumbus was 10 months old.
Okay.
Nikipata my first job. Unajua hiyo job ilikuwa gani? Ilikuwa kukua part of the art department in the movie Nairobi Half-Life.
Ulikuwa Nairobi Half-Life?
Yes, it's part of the crew.
My nigga, my nigga. That's among the most beautiful movies that have ever been done in this country.
Yes.
And it changed my life as well.
Yeah, hands down, hands down. Yeah.
Yeah.
So that was my first gig. Like after college, na after sasa ati nimelealea, Mumbus amekuwa mkubwa sasa naweza anza hustle.
Yeah.
And hiyo gig ni Philip alikuwa amepata actually. Philip ndo alikuwa ameitiwa na the production company then ilikuwa inaitwa Ginger Inc. So Philip hangeweza juu si wako Tahidi wako nini. So akanirushia hiyo gig. Akaniuliza unataka, juu aliwaambia kuna siwezi patikana but kuna mtu.
Okay.
So the way the cinemas for Ginger Inc were set up, walikuwa na kama wanafanya training. So it's like a non-profit thing.
Okay.
So wanakam na Ginger Inc is owned by two Germans.
Okay.
So wanaleta watu kutoka Germany, wanakam wanatrain wasee for like 2 weeks. Watu wenye like aspiring filmmakers, and then after that training mnatengeneza movie.
Okay.
So mimi hata sikuwa part of na the watu wenye wanatengeneza hiyo movie ni watu wenye walikuwa part of this training. But for some reason nikaangukia tu na hata sikuwa part of the training.
Okay.
Anyway, so I was in the art department. Na in the art department kuna two sub departments. Kuna tu nini twingi. Si kuna watu wa props, wa standby props, watu wa sijui nini, it's a designer.
Yeah.
Oh, there's a lot in the art department. So title yangu, it was actually also the first time mimi nilisikia title kama hiyo. Ilikuwa ni Action Vehicle Coordinator. You remember Nairobi Half-Life, umewatch? Ilikuwa na magari mob sana because the whole film revolved around magari na nini na nini. So gari yoyote ulionanga kwa hiyo sinema, any car ilikuwa inaonekana kwa kamera. Hiyo job yangu ilikuwa kusource for hizo magari. So as an action vehicle coordinator, your work is to source for any action vehicle, for any vehicle that will be in action in the movie.
Wewe ndio ulitafuta gari yenye headlights mshang'oa alafu mkatu enjoy ati mnazing'oa kwa movie. Na tunaona tu light ishang'olewa hapa.
Yes. Yes. Alafu imeachiliwa kidogo tu ndio akigonga hivi itoke.
Imeachiliwa kidogo, aligonga hivi ikatoka. Niko like, really guys?
Walifundishwa kung'oa na watu wa Grogan wakashindwa. Walikuwa wanafundishwa by the way vile unaigonga because apparently there's a way unaigonganga inatoka.
Wakasema no, ng'oeni tu. Mwacha tu make work easier.
Sasa ikakuwa tu ng'oeni tu. Yes. Anyway, so and that was my first gig. Nikafanya Nairobi Half-Life. We tulishoot hiyo movie for 1.5 months. Na Obinna, wacha nikwambie, after hiyo kazi, after hiyo movie, mi nasemanga sijai tafuta kazi tena kwa hii industry. Kazi zinanitafutanga. But it's because
You did a beautiful job there.
yes, I did a fantastic job. Let me tell you, hiyo time before niingie hiyo movie nianze kufanya hiyo kazi, ungeniuliza ati hata Toyota, like hata Toyota, like singekwambia hii gari ikipita hii ni Toyota ama hii ni Nissan ama ni, but by the time nilikuwa namaliza hiyo movie nilikuwa najua magari proper.
You knew them zote. Sikia na ngurumo unasema, ah, hiyo ni Hilux.
Like inapita tu hivi nakwambia hiyo ni gari gani. And I think also hapo ndio my love for cars ilianza.
Okay.
Juu mi na wasichana nasikianga nashindwa mi gari zikipita, hakuna gari inaweza pita nikose kukwambia hiyo ni gari gani. Like napenda tu magari. Anyway, but I was able to do that job that well because of Abel and Philip. Juu mi sikuwa najua stories za magari.
So nikienda nipewe call sheet, na hii call sheet inasema kuna gari ya karao, nini nini nini, lazima niende nitafute gari ya karao cab, like yenye an actual, not an actual, sometimes we would fake with paint and whatnot, but lazima nitafute gari inakaa gari ya karao.
It resembles the same thing, yeah.
Yes. Nikamaliza hiyo movie and that was the start of my journey in the film industry, tuseme tu in the creative industry as a whole, 'cause after hapo nikaitiwa job.
Stardom. Yeah.
Unakumbuka kulikuwa na shows mbili on NTV. Moja ilikuwa inaitwa Demigods, ingine ilikuwa inaitwa News of Gold. I was part of hiyo kama PA.
News of Gold ilikuwa inapatiwa full page za advert. I used to look at it like that time I was working at Nation.
Yes.
Niko like, hawa watu mbona hizi ni cast?
Yes, I was part of the crew kama a production assistant at that particular time. So nilifanya freelancing a bit here and there before now I settled kwa ile kazi yenye nimefanya until nika resign, ndio nikaanza stories za management.
Okay. Kazi gani? Hiyo uli nini?
Nilikuwa, there's a company called Media Company, Makutano Junction. Kuna mtu ajuangi Makutano Junction?
Hey. Hey, Makutano Junction shaped my childhood.
So exactly, Makutano Junction. Then kulikuwa na show ya watu ilikuwa inaitwa Nozone, ilikuwa inakam Citizen asubuhi on Saturdays.
I know Ozone. Ozone Kids.
Nozone Kids, yes.
Yeah.
And then kuna hii ya wakulima ilikuwa inaitwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up was more of an extension of Makutano Junction.
Exactly.
Yeah.
So that is the company I worked for for 9 years before ni resign in 2018.
Wow.
Na nikiingia media, ilikuwa inaitwa Media huko Karen. Nikiingia media, nilikuwa nimeitwa, my first gig huko ilikuwa as a third assistant director on the set of Makutano Junction. When you're a third AD, kazi yako ni extras. So, si extras wale watu wanapita pita, wewe uko kwa industry wewe.
Okay. Yeah.
Extras ni wale watu wanapita pita hivi, hawana role. Tuko kwa market scene, Makutano Junction ilikuwa na market scenes mob sana. Na una need kuona mama wa mboga nini, mtu wa mkoko akipita. That was my first job.
Kwa wale hawajui, ukiwatch movie, ikuwe ya Hollywood ama ya wapi, wale watu wote unaona wamechanganyika huko nyuma na mind business zao, wote wamelipwa na ni kazi.
They are not, hawako hapo by chance.
Wakisema action, wanatembea vile walitembea, mtu akiharibu wana go back to one, wanatembea tena.
Yes.
Hao ndo wanaitwa extras.
Exactly. So that was my first nini.
Hati hao hata hajui wanarekodiwa.
Yeah. Wanakwanga wakijua, hakunanga mtu anakwanga hapo by chance.
They know. Ni kazi.
Wote wako kazi.
Ni kazi. Apart from Obinna Show Live ama Obinna Live tukienda mtaani, hawa wameng'edhia huko nyuma, huwa huko wameng'edhia for real.
Yeah.
Yeah.
So, and by the time I was leaving that company in 2018, I was a producer producing those shows. My last project was nilianzia third AD nikapanda.
Ulitoka ukapanda.
By the time nilikuwa natoka media nilikuwa producer.
Kwani ulifanya watu wakavutwa?
Nilifanya tu kazi kwa bidii.
Walienda? Yeah, ulifanya wakavutwa. You became too good. Wakasema, why are we paying three people and
Yeah. By the way, nilianza ka freelancer. By the time tulikuwa tunamaliza Makutano Junction, tulikuwa shoot for 3 months a season. Every season tulikuwa shoot for 3 months straight.
yeah.
By the time nilikuwa namaliza, mdosi alisema, "We huendi, wewe nakupatia job permanently kwa ofisi."
I always wanted to know, Makutano Junction mlikuwa na set, si ndio? Muli build.
Yes.
Juu ile si soko, mlikuwa mnaenda tu ovyo ovyo.
It was a set. Kila kitu ulikuwa unaona hapo ilikuwa imejengwa. Pubs, nini, kila kitu ilikuwa imejengwa.
Hey, mlikuwa na budget, eh?
Ilikuwa shamba huko Karen, alafu ikaenda ikajengwa, ukajenga soko inakaa ni soko kabisa. Unaweza fikiria tuko mahali pale Marikiti katikati.
Mlikuwa na pesa, si ndio?
Yeah, ilikuwa kampuni ya mzungu hii na ilikuwa donor funded.
Mlikuwa na pesa. That's why. Kama Snake ni alikuwa analipa pesa mzuri.
Yeah, so yeah. Let me tell you, nikwambie ukweli. Aki juzi hata nilikuwa naambia Abel. Juzi si the Kenya Actors Guild inaitwa hivyo, yenye imecome up na hizi rates zenye actors wanafaa kulipwa.
Yeah. Yeah.
Afu wanasema ati sijui 25,000 per episode. I'm like, that is the money Makutano Junction was paying its crew more than, actually now it's like 13 years ago. So kwa nini unakuja kulipa mtu hiyo pesa saizi? Come on.
Yep, now things have changed actually. And some people are still stuck in the past.
Hey. Afu sahii na inflation na kila kitu unataka kulipa mtu hiyo pesa. Hiyo pesa sahii value yake ni kidogo sana kuliko hiyo akina Snake walikuwa na make back in the day.
Yep. It can't. Na bado walikuwa wanapewa hiyo back in the day.
Exactly.
Na kwanza hizi show za shamba shamba zilikuwa na pesa.
So Shamba Shape Up was actually my last project. I produced that show for 5 months, for 5 years across East Africa. Juu tuko na shoot Kenya, TZ na Uganda.
Nikafunga. Why did you resign?
Na after hapo,
Pressure ama?
ushaifanya kitu mpaka una feel like you have nothing else to offer. Like I have given everything to this particular role that I've played in this company. I feel like I have exhausted. I have nothing else to offer. But Hiyo ndio ilikuwa na feel. But unajua sometimes you feel these things, but unajiuliza nitoke huko nje niende nikakule? Itabidi tung'ang'a.
Kule mawe.
But the thing that actually made me resign was Mumbus. Nikianza Shamba Shape Up, Mumbus was around 4-5 years. Nikianza kuproduce Shamba Shape Up. Na by the time nilikuwa naenda kuacha, alikuwa around, and she was like, no, she was like 3, because I did Shamba Shape Up for like 5 years.
Yeah.
But then nilikuwa naenda kuacha, alikuwa around hapo 9, 8, 9.
8, 9. Yeah.
So ni hizi miaka zote nimekuwa nikienda nikirudi, because Shamba Shape Up was hectic.
Takes time and nini.
It was hectic. Nilikuwa namaliza in a month, ningekuwa home maybe for 2 or 3 days. The rest of the time siko home. Because either we are filming in Western, ama niko Uganda, Jinja, ama tuko Arusha.
Na mzee ako tu sawa.
Mzee ndiye ameshikilia boma by the hizo miaka zote.
Ah, then you are a very supportive guy.
He is.
I complain. No, mimi nanyonga.
By the yeah, so hizi the last year yangu ya kufanya Shamba Shape Up, Mbusa alikuwa analia. Like sikuwa nimemzoea kulia. Like nikikam ile time natoka niende, aki atalia, atalia, atalia.
Oh.
I think hapo ndio nilijisema yenyewe.
Felt guilty, you're like,
I was like, yeah, but also nilikuwa na feel I've been here for quite a long time.
the money or the baby?
Yeah.
The baby it is.
Now let me tell you, when I resigned in 2018, September 2018, I had no plan. Nilikuwa na come home kulala. But then nilikuwa nilale October, November, December.
Na Mumbus.
Hivyo ndio Abel alikuwa ameniambia, babe, come to ulale, come sleep for those 3 months. Alafu Januari utafikiria ni nini unataka kufanya. So nikiresign nilikuwa na come kulala.
Si muko na confidence in Nairobi.
Yes.
Mnasikia? Watu wanaacha kazi walale.
But 2 weeks before I was due to resign, nilikuwa na conversation na team na Sele. Nilikuwa nimeenda kwao, hata sijui tulikuwa tunafanya nini. Tunaongea tu ma story. Wananiambia, Sele akaniambia na team, mahali tumefika sasa tunafinika tuna need manager. Kwa sababu Sele amepata mtoi, Tugi ndio alikuwa amekam, akalikuwa kayang, and then brand ya team at that particular point ilikuwa imeanza ku pick.
Yeah.
So wanaanza kupata a few clients wanapiga wakitaka kufanya kazi na Njugush. So na before hiyo walikuwa tu ni unajua ile ya bibi na bwana, ile ya we wakipiga we jifanye wewe ndio bwana wangu.
Manager ndio huyu.
Sasa shika simu.
Babe, waambie wani.
Yes. So nikaenda home nikaambia Abel. Abel akaniambia actually tukiwatafutia in the meantime, so unaweza washikilia juu si una resign in 2 weeks. Na ukumbuke nilikuwa nakuja kunyumba ni kulala. So unaweza resign, ukitoka job unaweza come, tunaweza washikilia tukitafuta msee. Na nikamwambia hivyo, nikamwambia okay, so juu naenda kuacha job in 2 weeks, nitakam tu niwasaidie. But then nilikuwa nitawasaidia tukitafuta msee, tukipata msee then I'll hand over.
Yeah.
And the day came, nikatoka media, and that was on a Friday. Nililala Sunday, Saturday, Sunday. Monday nilikuwa kwa nyumba ya kina team na Sele.
Meenda kupitch.
Nimeenda sasa orientation. Nilikuwa naambia you need to orient me because I might be good.
Oh, they also accepted you to nini?
Walikuwa wamefurahi juu mimi nilikuwa nakam kuwashikilia. Like nilikuwa nawashikilia niwasaidie because ni marafiki.
Oh. Okay.
So wacha nikam niwasaidie because I have nothing to do. Si nimetoka job sasa nakuja kulala.
Okay.
Let me come shikilia. Then when you find a good manager, I'll just hand over to them. Hivyo ilikuwa kushikilia. By the way, it was literally nakam kusaidia mabeshti.
Mimi napita tu.
But you see, the digital world was also very new to me.
Orientation.
Because sisi, whatever we were doing was mainstream media.
Yeah.
But digital was nini. So nilikuwa naambia I need orientation. Tufanye orientation for kaa wiki 2 nielewe vile vitu zi wa kuku, alafu after hapo maybe tutakuwa tumepata manager, tunaweza hand over kwa manager. Anyway, 1 month down the line walikuja wakaniambia hawataki manager mwingine, wanataka tu tufanye kazi nao. Na hapo wacha nikuambie Obinna, that is hiyo story ya management ilianzia hapo.
Tutafute.
But you see, na feeling it was a bit easier for me to do it because nilikuwa tu nilifeel it was just a transfer of skills. Because as a producer, by the time I was leaving media, nilikuwa naenda mpaka kupitch.
Yeah, okay. Yeah. You know your product better. Yeah.
So nilikuwa na feel it's the same set of skills nilitransfer to huku kwa management.
Same thing.
Of course, I had to learn the industry.
Yeah.
But after learning the industry, the same skills za nini, because yote ni the creative industry.
Same thing.
Nilitransfer two skills. Hivyo ndio sasa nikafanya fanya hii kazi.
But how has it been?
Awesome.
You enjoy?
Fantastic.
Urudi media?
Hey. No, they actually called like 2 years ago. Kuniambia, guys, sasa si umerelax, sasa si ukuje.
Niko na Njugush.
Nikawaambia, aki nikawaambia, woi.
Mimi niko na Njugush, tunafanya TikTok, nafanya Facebook. Ukakataa. Hakuongeza hata do.
What do you mean? Actually, the offer was whatever you want, we'll give you. But I couldn't. What do you mean?
Hiyo position bado iko.
Hiyo freedom yenye inakam na ukisha onja hii world, like the freedom that comes with unafanya kitu.
By the once you watch this, what we do now.
Sasa ningekuwa Shamba Shape Up, ungekuwa ni interview nani hapa leo?
Sijui tungekuwa na nani by the way.
Yeah, so it comes, the freedom that comes with what we do is good. But nasemanga the amount of work you put in is double or even triple.
That's true. That's true.
Juu self-employment yetu si ni self-employment.
Self-employed, if you remember, I did business studies. Long working hours. Suffer the losses alone.
Yes. We naambianga watu wanaonanga, people just see the beauty on social media.
Yeah.
They don't understand the amount of work that goes on huku behind the scenes.
Hey, hey, hey. So you see, like my producer, Hunter, we shot last night. We had live with Burale. They left, went to Ngong to shoot a music video the whole night. Came in the morning back here. We continue shooting Kula Kula. Today we are shooting, I think your guest number 4 or 5. And after you, we are still shooting others. And we are very lucky tonight we don't have an Obinna Show live because we are gone until midnight or 1. And it happens over and over.
Yeah.
Self-employment. Tuliambia Hunter enda andikwe kazi huko nini, akaitwa TV station akakataa.
Hey, we self-employment si jokes.
Mimi niko na kamera yangu na mwenye.
Yeah.
So this is also how you ended up managing your husband.
Yes.
Pia yeye alipitch ama
'Cause hapana, si 2020.
you're the one who came up with the nini?
By the way, that imagine it was hata sijui nitaiexplain aje. So tumekaa home the first 2 weeks of COVID.
Okay.
Si kila mtu ako nyumbani, watu wameoboeka. Abel yu tupatia story, mimi na Mumbus.
Abel look mtu wa story.
By the way, you tupatia tu story because he's nasemanga, naonanga ni kama ako na ka part ya brain yake yenye iko na ka ugenius. Juu Abel, content yenye you watch, Abel is into documentaries. Like anawatchingi zile vitu si kawaida watch. Mi whenever I'm watching anything, I'm watching for entertainment purposes.
Him is not watching for entertainment.
Rarely, no, rarely do I ever watch something for educational.
Yeah, watching.
Of course, kuna zile zenye sometimes when I'm trying to learn something, utaenda Google, by the way inafanyangwaje.
Pata Nat Geo.
But most of the times, TV and it's for entertainment purposes. Sasa for Abel, it's different. Abel anawatchingi, but actually anasemanga kwake hiyo ndio entertainment. Abel ataenda atafute madocumentary za vile Ghana wanatengeneza cocoa. Like hizo ndio vitu zenye you enjoy kuwatch.
Yeah, they intrigue him.
Na vitu za history.
Lakini ndio kitu sasa.
Yes. Yes. So I think hapo ndio nini yake ya storytelling. So he always has stories to tell people because vitu zenye anapenda kuwatch ni ako na vitu mingi, like ameabsorb nini mob sana ako na.
Kuna files.
So one of the days hizo tu za COVID, asubuhi nikamwambia, babe, sasa hizi stories zetu unatuchapia hivi and we have all the time in the world. So twende tu uchape ka story kamoja. Like tuwekee watu wa enjoy. Si watu wako home. Twende tuchape ka story. Ako ka story kalikuwa kale ka sana. Who knew that hiyo ndio, actually sikuwa naijua hivyo.
Walikuwa ashakwambia hiyo story before.
Sikuwa naijua hivyo vile aliitell kwa hiyo video.
Oh. Ulikuwa umejua the rough sketch.
Nilikuwa tu najua juu juu, sikuwa naijua hiyo design yenye aliitell.
Yeah, catch you need to shoot.
Imagine sasa na hiyo video moja ndio hapo ndio mkurugenzi alianzia.
That was the turning point by the way, because after everybody read the story for Sana, guys were like, wait a minute.
Yeah.
By the way, Sana. Huh.
Watu sasa wakaanza kusema, tunataka, tunataka, tunataka na zikuwe longer.
Tutaka ingine.
Because YouTube at the time ilikuwa tu 15 minutes. Nakumbuka IGTV hata ingechukua nini, ilikuwa tu 15 minutes alafu unamalizia hapo.
Garage, yeah.
Sasa hivyo ndio tukafungua YouTube page. Alafu in a month unapata mkono wa almost 100,000 subscribers. It was just wild. But nasemanga I think it's when Mungu sometimes akiamua tu ni time yako, ni time tu yako.
Yeah, just happened, yeah.
Yeah. So hivyo ndio, of course mkurugenzi amekama at the time I'm managing team and Sele, so it's only natural. Juu ni bwana na unaona na struggle, I need usaidizi.
Yeah, ingia hapa.
So niliingia tu hata hiyo.
But don't worry, don't worry. I got you. I got us.
Juu sasa wase wanapiga, clients wanapiga. Nikachukua nikamwambia tu nitaihandle.
So akilipwa pesa unamwambianga ni pesa ngapi imetoka for real ama?
20% of whatever money he makes is my pay.
Ah.
He pays me. Hakuna kazi ya bure. Kwa nini fanya kazi ya bure?
No, wewe uzimwambia hii kazi wametoa so kumbe ni 150.
Hapana, hapana. Sasa sisi mi am very tufanyangi biashara kama hizo.
Unacheza kama wewe. Mamaneja wanafanyanga hivyo. So this client amelialea.
Hapana. Huku hatujai.
Huyu client amelia bro. Akichapa tu.
But sasa hapo hivyo ndio tunaharibu kazi. Kwa nini unaharibu kazi? Hivyo ndio una break trust. Sasa kwa nini break trust?
Hey, ni mamaneja wenye nimeona.
Mimi hata nikifanya quotation, invoice, nini, even for teams, for anybody, like inakuanga, like nitataka uone, by the way. Na communication ya email iko hapo ndio uone.
This is what you're pitching for.
So hakuna ati, oh, kwani ufanye hivyo? That is not good. So you're earning your money from kufanya hizi vitu.
But content creation has money.
It has a lot of money. Hey.
Okay.
Mi nasemanga with consistency and if you're diligent and you put in the work, because it's hard work. Umesikia Obinna?
It's hard work. Yep.
It's very hard work, but the money is there. Hey, a lot of money, a lot of money.